Ni shamla shamla za wananchi katika hafla ya uwekwaji wa jiwe la msingi kwa maana ya ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Makutupora Tabora chenye urefu wa kilomita 368 ambacho kinatajwa kitagharimu zaidi ya shilingi trilioni 4. Jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana ya kipande cha Makutupora Tabora limewekwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa.
Mradi wa kipande hichi kinapaswa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2025. Ujenzi wa kipande hichi unafikisha jumla uwekezaji wa shilingi trilioni 14.72 za ujenzi wa mradi wote wa SGR kwa vipande vinne vya kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora, Makutupora Tabora na Isaka Mwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, nitumie fursa hii kumtaka mkandarasi akamilishe mradi huu kwa wakati uliopangwa. Serikali tunayo pesa, hakuna sababu ya kuanza kusema hakuna pesa, hakuna hichi. Tayari kama nilivyosema na alivyosema mtendaji mkuu kwamba tumeshalipa bilioni 600 kama malipo ya awali.
Tunakuahidi tutasimama na wanatabora kulinda miundombinu ya mradi. Tutasimama na wanatabora kushirikiana na TRC kuhakikisha katika design wale wote maeneo yatakayopitiwa na mradi watakuweza kulipwa fidia zao bila migogoro wala bila matatizo.
Mradi huu unapita kwenye mkoa wetu wa Tabora kama alivyosema mbunge wa jimbo, na sisi tuna haja ya kunufaika na mradi huu, tuna haja ya kuona keki ya nchi yetu inavyoendelea. Niwaombe hasa TRC mkisimamia pamoja na mkandarasi aliyokuwa kwenye mradi huu, tunaomba vijana wetu wa Tabora wapate ajira. Tunaomba watoto wetu wapate ajira, sio madereva wanatoka Dar es Salaam kama sisi hatuna watoto wanaojua kuendesha magari. Tunaomba vibarua watoke Tabora. Tunaomba nafasi za kazi za kina mama wafanye wanawake wa Tabora.
Ninavyoonekana hii reli karibu asilimia 95 au zaidi ya asilimia 95 itakuwa Tabora. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kwa maana ya ajira. Lakini kuna wakandarasi, kuna zabuni zitatolewa. Kwa hiyo kuna watu nategemea, kuna wafugaji wa kuku, kuna wafugaji, watu wanataka kula. Lakini kuna, najua hapa mna nyumba, ngoja baada ya miezi mitatu sita inayokuja tuone kama nyumba zitatosheleza hapa. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana.
Ujenzi wa reli hii utatunufaisha kiuchumi kwa sababu kwanza umeboresha usafirishaji ambao tutakuwa tuna mazao kama asali, tuna karanga, vile vile tuna tumbaku, tuna pamba ambao tuna uhakika wa usafiri salama na kufikisha mzigo ilivyo kama kawaida, ila vile vile utatuletea wageni mbalimbali kuja kununua bidhaa kwetu ambayo itakuwa imetunufaisha katika moja ya kuongeza kipato ndani ya mkoa wetu wa Tabora.
Sisi tuseme kwetu ni platform kubwa tu ambapo kwanza tuna furaha vijana tutapata ajira Tabora, lakini cha pili mapokeo tumeyapokea, tena tumeyapokea katika hali ya furaha kwa sababu moja. SGR kuja Tabora itatusababisha Tabora ifunguke, wafanyabiashara, wajasiriamali tafata bidhaa katika mikoa ya Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, lakini pia tutajikuta kwamba tunawapokea wageni mbalimbali wanakuja kutembelea Tabora.
Ripoti hii ni kutoka mkoani Tabora. Mimi ni Ali Kasheshi wa Wasafi Media.